Marekani ilikuwa afanye shambulizi la 14 usiku wa kuamkia Jumapili. Maana tangu ameanza na hayo mawimbi ya mashambulizi amekuwa akishambulia Irani, na Irani na wao hawajaacha kujibu mapigo. Walisema kila shambulizi itakuwa na majibu yake. Kwa hiyo Marekani hajafanya. Gazeti la Wall Street Journal la nchini Marekani likaandika kuwa Marekani ana upungufu mkubwa sana wa silaha na ndio maana hajafanya ammunitions and interceptors. Na upungufu mkubwa sana wa makombora, lakini pia na yale makombora ya kuzuia makombora, Kiingereza tunaita interceptors, lakini ni ambayo yanatumika na mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kuzuia hatari zinazokuja. Umeona? Okay. Donald Trump akaja haraka haraka kuja kuongea kuwa hapana, hizo habari ni za uongo, tuna silaha nyingi tena silaha za kutosha. Na wapambe wake wakaja wakasema kuwa rais ameona kuwe na diplomatic channel. Kwanza kuna diplomatic channel, lakini ameona kuwe na mazungumzo ili tuweze kuzungumza, kwa sababu anaamini kwenye mazungumzo zaidi. Si kweli hata kidogo, ili wanatudanganya, ili wanatupiga, na ili nakwambia ukweli kabisa, ili wanatupiga. Imekuwa ni kawaida ya Marekani kuwa akiwa amezidiwa, yani kipigo kimezidi, anasema turudi kwenye meza ya mazungumzo. Alafu kwenye meza ya mazungumzo anatumia meza ya mazungumzo kama ni wakati wa ku reload, kujipanga upya ili aingie tena kwenye mashambulizi. Ndivyo ambavyo Marekani amekuwa akifanya siku zote. Marekani anaongea kuhusu ceasefire, na hii ceasefire ambayo amekuwa akikiuka hayo makubaliano ya ceasefire, amekuwa ni Marekani, sio Iran. Na Irani siku zote amekuwa mwaminifu kwenye hiyo ceasefire. Ndugu zangu, tumekuwa tukiripoti sana hapa, nadhani mnakumbuka tangu siku nyingi kuhusiana na Marekani vile ambavyo amekuwa akiviolate hiyo ceasefire. Ni yeye mwenyewe anakuja anasema tukae chini tuongee, tukae chini tuyazungumze, hebu tusimamishe vita. Alafu akisimamisha vita, wakati wako kwenye mazungumzo, ghafla tena anarudi tena kuja kushambulia. Hii Irani wamekataa na wamesema kuwa iwapo kama kuna ceasefire, kuna mambo mawili ambayo haya yanatakiwa yawe ni kipaumbele cha hali ya juu sana. Jambo la kwanza kabisa ni Strait of Hormuz. Strait of Hormuz, mlango bahari wa Hormuz. Na huu mlango bahari wa Hormuz inatakiwa umilikiwe kwa 100% na Iran. Alafu Iran wao ndo watakaoamua washirikiane vipi na Oman, kwa sababu iko huu mlango bahari wanashare kati ya Irani na Oman. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Ni kwa nini wameongea hivi? Wameongea hivi kwa sababu nakumbuka siku za nyuma kidogo hapa kuna meli ambayo Marekani waliipiga. Meli inajulikana kama MT Levine ambayo ilikuwa na bendera ya Yemen. Yemen, Oman. Ilikuwa na bendera hiyo ya Yemen, yes. Na Marekani wakasema kuwa waliipiga, wakasema kuwa hii ni shadow, yani ni meli kivuli ambayo inakwepa vikwazo vilivyowekewa, kwa sababu meli za Irani zimewekewa vikwazo. Kwa hiyo maana yake kuna kuwaga na meli kivuli, kwa unakuta meli kivuli na wekewa bendera yoyote tu, inaweza ikawekewa bendera ya Oman, inaweza zingine zawekewa hata bendera za Tanzania, maana kwa, lakini inakuwa ni meli kivuli. Nimewahi kuona kwenye hizo kesi naambiwa kuna meli ambayo ilikuwa na bendera ya Tanzania, sio imekamatwa na hivyo. Haimaanishi kuwa ni meli ya Tanzania, no, ila zinawekewa bendera na hizi wanaita ni meli kivuli kwa ajili ya kukwepa vikwazo ambavyo vimewekwa kwa haya mataifa. Kwa hii meli ilipigwa, MT Levine ambayo ilipigwa, na baada ya kupigwa basi sasa hii tunaongelea ni Jumapili jana tarehe 26, ambapo kuna meli iliyokuwa inajaribu kuvuka mlango bahari wa Hormuz wakati haijawa hiyo route haijawa approved na jeshi la Irani, na meli hii ililipuka. Kumbuka Waajemi wametega mabomu.
Wametega mabomu ndani ya maji. Ndio maana wanasema lazima uwasiliane na mamlaka ili ikuruhusu uweze kupita. Sasa hii meli ikajaribu kuforce kupita kwenye route ambayo Iran hawajaiapprove, na hii meli ikalipuka. Umeona? Na baada ya kulipuka hapo sasa tukategemea kuwa Marekani atakuja aanze kushambulia, na baada ya hapo meli sita zikarudi nyuma, kwa sababu meli hizo zilikuwa zinafuata ili zione kama yule akipita salama basi na wao wapitie hiyo, lakini baada ya kulipuka ikabidi warudi nyuma. Kwa ndio maana sasa Iran anamwambia Marekani kuwa kama ukitaka tuingie kwenye mazungumzo, hebu achana kabisa na mlango bahari wa Hormuz, na vyovyote vile utakavyojaribu kupita sisi tutakushughulikia, na hatutaki alternative route. Maana Marekani amekuwa akijaribu sana kufanya hiyo. Nafikiri mnakumbuka mashambulizi haya yametokea, haya ninavyokuambia, ilikuwa ni wimbi la 14 la haya mashambulizi lilitakiwa lifanyike, lakini halijafanyika. Wall Street Journal wanaposti kuwa Marekani inaishiwa silaha. Donald Trump anakuja anasema hapana, hatujaishiwa silaha, tunazo nyingi tena silaha za kutosha kabisa. Lakini okay, ukweli tutaujua tu, endelea kunifuatilia hapa. Kwa hiyo baada ya Iran kushambulia meli mbili ambazo zilikuwa zinapita kinyume na utaratibu uliowekwa na Iran, ndio mashambulizi haya yalianza. Kwa leo hii Iran anasema yani mazungumzo yatakuwepo na kipigo bado kitaendelea vile vile, kwa sababu tumegundua kuwa huyu ukimpa nafasi yeye ndo anaenda kujipanga, anarudi kutushambulia. Kwa hili sisi hatukubaliani nao, kwa kipigo kitaendelea kama kawaida. Ndicho ambacho wanani Waajemi wamekiongea na ndicho ambacho Waajemi pia wamekionyesha. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini swala la pili ambalo kama Marekani anataka kweli kuingia kwenye mazungumzo na yuko serious kuingia kwenye mazungumzo, maana mazungumzo yamekuwa ni kama kivuli kwa Marekani ili waweze kupumua kwanza kabla hawajarudi. Kwa wanatumia kama kinga mazungumzo kama kinga ili Irani atulize mpira kwanza, akishatuliza mpira afu wenyewe waendelee kumuotea Iran. Lakini Iran amekataa, amesema no, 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 mimi siendi na hivyo. Kwa hiyo jambo lingine, vikwazo vyote vilivyowekwa vya Irani vyote viweze kuondolewa. Vikiondolewa vikwazo vya kiuchumi kwa Irani, ndio sasa tukae mezani, tukae tuyazungumze. Donald Trump anakataa kuwa Marekani haijaishiwa silaha, lakini huo ni uongo kwa Donald Trump, anaidanganya dunia. Ni kuwa Marekani kuna shortage ya silaha. Yaani huo ndio ukweli, kwa sababu kumbuka, Marekani ana vita tatu anazopambana nazo, na uzalishaji pia wa hizi silaha nchini Marekani sio mkubwa kama ulivyo Irani. Irani inaonekana walijipanga muda mrefu sana, na tayari Irani tena wameanza kujenga mahandaki mengine. Kwa hiyo Marekani pia uzalishaji una gharama kubwa sana. Nimekuwa nikikwambia hapa, ile interceptor moja ambayo inatoka kutoka kwenye kombora kwenda kuintercept kidroni ambacho kimetengenezwa kwa dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 50. Ile interceptor moja inagharimu dola za Kimarekani milioni 4 mpaka 6, ni sawa na bilioni 10 za Kitanzania. Angalia hiyo gharama namna ilivyo, na ili uweze kuintercept hiyo drone, manake kunahitaji interceptors sio moja, yani ni kuanzia 3 mpaka 6. Sasa fanya na mfano kama drone moja ya milioni 50 inakuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ambayo inafyatua zile interceptors ambazo ni interceptors 5, manake ni bilioni 50 kwenda kuintercept drone ya milioni 50. Ndio hii sasa kitu kinachojulikana kama asymmetric warfare, yaani kumtia hasara adui. Pigana vita kwa gharama ndogo sana, lakini adui yeye ataingia gharama kubwa mno. Amepeleka mameli hapo, amepeleka ma aircraft carrier haya, amepeleka hizo destroyers, amepeleka mandege ya kivita, amepeleka helicopters, amepeleka wanajeshi, kapeleka mifumo ya ulinzi. Lakini hakikisha kuwa huyu wewe unapigana na gharama ndogo, kwa sababu ndugu zangu, jaribuni kuangalia gharama ambayo Iran anaitumia. Iran yeye ana makombora na makombora ameyaweka kwenye zile launchers, ili baadaye kama anataka kupiga ni anabonyeza kitufe tu, kombora hilo linaondoka linaenda mahali lilikoelekezwa. Maana unajua kuna makombora ya ballistic na kuna makombora ya hypersonic. Hiyo sasa ni kitu kingine takuja kuongea baadaye, kwa sababu kuna kombora ambalo lenyewe likienda Lina uwezo wa kufanya manuva hewani na kubadilisha mwelekeo. Lakini kuna kombora ambalo lenyewe likitumwa ni limetumwa na likienda kutua linakuja kutua kama mzigo. Umeona, kwa ndo maana iko hivyo, ndio ukisikia hypersonic that. Okay, tuachane na hayo. Tuongee hapa sasa. Angalia Marekani kwanza, kwenye aircraft carrier moja unakuta pale kuna ndege kama 100 pale juu. Zile ndege zote ni gharama, kuna marubani wa kuendesha hizo ndege na hizi ndege lazima ziwekwe mafuta. Kumbuke hiyo ni gharama. Lakini kwenye hiyo aircraft carrier moja unakuta kuna wafanyakazi labda 5,000 na zaidi. Hao wafanyakazi wanahitaji kula kila siku. Hao wafanyakazi wanahitaji kulipwa mishahara. Angalia hiyo gharama. Haya, uje kwenye ndege na hivyo na mambo kadha wa kadha mengi hivyo. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa ni kubwa sana sana kwa upande wa Marekani. No, ni umeme kidogo umeleta shida, lakini tunaamini labda utarudi, ila naamini unaendelea kunisikia na kuniona. Twende hivyo hivyo. Kwa hiyo gharama ambayo unakuta huyu Marekani anaitumia ni gharama kubwa mno kuliko Irani. Ndio huo mfumo sasa unajulikana kama asymmetric warfare. Vita sasa hivi vimebadilisha mwelekeo, ni vita vya kisasa. Wewe unapoenda na mameli, unapoenda na mandege, unapoenda sijui na majeshi, wenzako wanakutumia drone tu mahali ulipo, basi zinakuja zinabadilisha mchezo wa kivita. Kwa hiyo Donald Trump kama nilivyokuambia, ana vita tatu. Ana hii vita ya Irani, ana vita ya Ukraine inayoendelea, na ana vita tena nyingine ambako na kwenyewe amepeleka silaha ni pale Taiwan. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ilivyo. Ndio maana sasa silaha lazima aishiwe, kwa sababu kumbuka lengo la Marekani kuingia Irani halikuwa apigane miezi 4 tunaelekea 5, no. Yeye alipanga ni siku 5 tu atakuwa mchezo ameshamaliza. Kimuua kiongozi, nchi imeanguka hiyo, basi unapandikiza vibaraka wako pale. Sasa wakashindwa kuelewa kuwa Irani ni taifa la Wajemi ambalo lina ustaarabu, limestaarabika kwa muda usiopungua miaka 5,000 nyuma. Kuangusha sio hivi hivi, uje uliangusha tuna sera zako za ajabu ajabu. Kwa hiyo huyu ndiye Donald Trump anaudanganya ulimwengu kuwa ana silaha za kutosha. Si kweli hata kidogo, ni kuwa wameishiwa, sio kuishiwa by the way, wanazo bado, lakini kuna upungufu mkubwa sana wa silaha kwenye jeshi la Marekani kwa sababu amepelekwa nje ya malengo aliyokuwa amejiwekea. Umekusudia tutapigana vita siku 2, sio kupigana, nitaenda kupiga siku 2, ya 3, ya 4, ya 5, Iran imeanguka. Lakini Iran wao wamekuvuta miezi 5. Kwa maana yake inabidi uchukue mpaka zile silaha ambazo zilikuwa ziko umeziweka kwenye maghala yako, kama kwenye store yako, inabidi uzichukue na zenyewe uanze kupigana nazo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hivyo. Asanteni sana wana Ukuu wa Mwafrika. Tuendelea tena kuwaomba radhi kutokuwawekea picha kwa sababu ya masharti ya YouTube ambayo yamekuwa ni mengi sana. Ndio maana tukaona taarifa zetu tutazileta kwa namna hii, lakini ni taarifa za uhakika kabisa. Asanteni.